Wewe umerudi nyumbani kufanya nini saa hii wewe?
Eh?
Umerudi nyumbani kufanya nini?
Wametufukuza. Wewe nakuwa nakwambia kila siku upeleke pesa ya chakula utaki.
Wanataka nini kwa shule?
Wanataka mitochondria, osmosis na nini hizi inaitwanga aje hii nini?
Aujourd'hui aussi, c'est.
Hizi ribosomes. Eh, hizo ndizo nataka pekee.
Na hizo vitu zote kila sasa osmosis wanataka ni ya pesa ngapi?
Eh? Osmosis ni 1500. Eh, mitochondria ni 2000, lakini ukibagain tu sana ni wanakuachia kwa 1500 pia. Ribosomes sasa zinakuwa tu 500. Eh, sasa yote ni 3,500. Eh.
Unajua mtoto unanisumbua, umenisumbua sana kwa hii boma.
Enda kusumbua aje tena?
Babaka amenisumbua kwa hii boma, ndo ule ametoka kwa boma ameenda Nairobi. Wewe uko hapa pia umeanza kunisumbua ati shule sijui wanataka nini, mara wanataka nini. Hiyo vitu za kunisumbua mimi sitaki kwa hii boma. Kwanza nataka nipigie mwalimu wako simu nione kweli anataka hizo vitu wamekufukuza ama umerudi tu nyumbani.
Ya nini? Kupigia mwalimu wa nini sasa simu? Eh? Hata wauniamini. Wewe uenda tu hizo pesa ama upigie baba tu atume hizo pesa, mimi nirudi kwa shule. Mimi nirudi kwa shule. Hmm? Sasa mwalimu wa nini tena? Eh. Unaanza vitu gani? Mwalimu wa nini? Wewe mimi nimekwambia ukweli, wanataka hizo pesa, hizo ndizo pesa yenye wanataka. Wewe nipe pesa. Wewe nipe tu hiyo pesa.
Acha nipigie huyo mwalimu wako simu nione ukweli.
Mwalimu, kwanza mwalimu ni mgonjwa, huyo mwalimu ni mgonjwa na walimwibia simu, hata ana simu saa hii.
Hello mwalimu. Naona George amerudi hapa nyumbani, ukweli umemfukuza hapa. Hey. Acha nimlete kwa shule. Huyu mtoto anataka kuanza kuwa mkora, si ndio? Si amesema umemfukuza kwa shule ati wanataka sijui pesa za sijui nini, sijui osmosis. Eh. Haya ni sawa. Unaona wewe hii uongo wako wewe usipoacha wewe.
Sasa uongo gani sasa?
Nani mwenye amekufukuza kwa shule?
Si mwalimu
Sasa mwalimu na nataka kuongea na mwalimu saizi anasema hajakufukuza wewe.
amenifukuza, yeye amesema tu amenifukuza, yeye ndiye amenifukuza.
Tuende kwa shule wewe.
Mimi hizo lesson zao siwezi attend. Yaani mimi una ati find x, find x, nitafute wapi x sasa? Mimi lesson ya Mr. Udo mimi sita attend. Hiyo lesson yake mimi sita attend.
We, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa?
Oh,
Have you done my composition?
tumbo inaniuma mwalimu.
No, unataka kuwa mkora. Wewe mtoto unataka kuwa mkora.
Kuko mwalimu, tumbo inaniuma.
No, I'll give you the suspension today.
Suspension gani sasa mwalimu?
Go and bring your parents. Please, go and bring your parents now.
Mwalimu, tumbo inaniuma.
Sio mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu.
Mwalimu, sasa nitatafuta wapi x? Hata umeniambia ni find x, nitafuta wapi x sasa?
You are supposed to done my okay. Nini, wacha nikwambie. Unajua wewe unasumbua sana. Unasumbua sana. Inatakana niende niite mama yako.
Eh.
Unaona? Niite baba yako.
Kama hutaki nisome wewe sema tu.
Baba yako ako wapi?
Kama mimi sijui wali ako town, ako town.
Baba yako ako wapi? Ako town.
Eh.
That's why you are disturbing me. Eh? Ndio kwa maana hii kichwa ngumu, kwanza wewe utapata laana because wewe mwenyewe hutaki kusoma.
Laana.
Unaona? Hutaki kusoma, unataka kuwa mwizi.
Kama hutaki nisome wewe sema tu niende.
Huh?
Wewe sema tu niende.
Unataka kufanya nini? No, itabidi nikupatie suspension.
Niende nikimbize boda. Si pikipiki ziko.
I'm the head of this school, you know? Eh? So you are supposed to, unaona? So kitu yenye iko, I give you suspension now, right now. Go and bring your parents.
Mimi mzazi wangu alikataa hizi kuja hapa.
Alikataa hizi kuja namna gani?
Alikataa hizi kuja hapa.
Nani anakulipianga school fees?
Mimi mwenyewe nakimbizaka pikipiki na nakuja najilipia.
Now kwa nini hautaki kusoma? Kwa nini hautaki kusoma? Huh? You are disturbing me bana. Huh? Nakupatia suspension. Go home. Go and bring your parents today.
Sawa. Mimi sitaleta mzazi.
Kama hutaleta mzazi sitaki kuona kwa hii shule. Unaona?
Unanifukuza kwa shule sasa, si ndio?
Utapata laana, utapata laana. Because sasa wewe mwenyewe kama hutaki kusoma, wewe utakuwa mwizi.
Umenifukuza kwa shule.
Huh?
Mimi nitakuwa mwizi, si ndio?
Utakuwa mwizi because hutaki kusoma. Sasa hii watu masomo ndio inapeleka watu mbele. Eh? You are supposed to get PhD. PhD utapata na hii ujinga hii. Eh?
PhD ya nini?
Eh?
Kwani wenye wakusoma huwa akuli?
Mbona hutaki kufanya hata my lessons you are not attending, composition hujafanya, maths hujafanya, English.
Wenye wakusoma huwa akuli?
Nini mbaya na wewe?
Mimi nikisoma maths sana kichwa huwa inaniuma.
Kichwa inakuuma.
Eh.
Ama wewe kijana unatumianga bangi? Eh?
Hizo mimi sijui, wewe ndio unajua wewe mwenyewe.
Unatumianga bangi?
Sasa wacha niende nikibesa boda basi.
Kukimbiza boda namna gani? Inafaa usome. Kama wanalipa school fees, mbona hutaki kusoma? Hmm? Mbona hutaki kusoma? Go and bring your parents now. Go, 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 go.
Mzazi wangu hawezi tembea.
No, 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 go, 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 go. Let's go. Twende, twende.
Watu nasumbua watu. Hii
Kazi ya walimu sijui nilienda kutafuta.
Nyanya huyu ndio mwalimu mwenye ananisumbua tu.
Hey, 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 how are you?
Anakusumbua namna gani?
Hey, mama, habari ya asubuhi.
Mzuri, habari yako?
Mzuri sana, uko salama?
Uko salama?
Okay, is this one your kid? Eh, huyu ni mtoto wako?
Ndio.
Eh, ni mtoto unaelewa Kiingereza ama unaelewa lugha gani?
Mimi naendeleza
Kiswahili.
Kiswahili.
Asante sana.
Hakuna Kiingereza.
Sasa huyu mtoto wako kichwa ngumu. Huyu mtoto hataki kusoma.
Anadanganya.
Anadanganya.
Anafanyanga bodaboda.
Sijui.
Huyu mtoto anafanyanga bodaboda. Huwa anamuona. Anatoa ni kichwa ngumu, hasikii maneno. Eh? Vitabu za watoto kwa shule anabeba, anachukua, sijui anauza wapi.
Ndio.
Alafu ndani na kalamu. Sijui mtoto aliingia Illuminati nini? We, si unaona? Hebu ona nguo, hebu angalia hiyo nguo.
Sasa uongo, nyanya anadanganya, huyu anadanganya.
Nyanya, angalia hii nguo. Unaona ameweka ingine ndani.
Ndio.
Akifika anatoa hii, alafu tena hii ingine inabaki, hii kibaki hii ndiyo anapanda nayo boda.
Hii ni baridi.
Unaona? Mimi nimemuona several times.
Kumbe ni mjanja.
Huyu mtoto ni mjanja.
Hapana mjanja.
Na anasema eti anataka kusoma, anataka PhD. PhD utapata wapi na hii kichwa ngumu?
Nataka asome, nataka kuwe ujanja.
Hmm? Mm.
Babaka anatoa pesa na yeye analeta ujanja kwa shule.
Mm.
Nataka huyu nini mwalimu wako ampige.
Mm.
Mimi nyanya wanipige tena.
Anataka viboko.
Anataka kiboko kama
Mm.
Ah, nyanya.
anajua anakataa yangu.
Anataka kukua mkora.
Nyanya huyu mwalimu anadanganya tu.
Na hii ni mtoto wangu.
Anapandanga boda namuonanga boda boda.
Na bodaboda mimi bado ona.
Hmm? Huwa afanyi pikipiki anapatanga wapi?
Sijui hata mtu anaweza kumpatia.
Hmm? Nani anapatianga yeye pikipiki?
Mimi sijui mwalimu nyanya turudi nyumbani at least afadhali niende.
Hmm? Huyu mtoto hataki kusoma. Hmm?
Atasoma, atasoma.
Sasa hii kichwa gani atapata nayo degree ama PhD?
Mimi niko nayo. Nenda nyumbani.
Mm.
Nakuachia kwa mkono yako.
Lakini mtoto ni msumbufu sana. Ni msumbufu sana. Hata nilikuwa nimemwambia sasa sitaki kumuona kwa hii shule. I'm the head of this school, you know? Eh? Sitaki kumuona kwa hii shule. Kama hataki kusoma, anataka kwenda kuendesha bodaboda. Eh?
Afadhali.
Sasa unaendesha bodaboda na pesa wanalipanga. Wewe pesa unapelekanga wapi? Wapi pesa ya bodaboda?
Hii
Wapi pesa ya bodaboda? Unaona vile kichwa ni ngumu? Hmm?
nyanya, kama unataka kusoma soma.
Hmm?
Soma kama unataka kusoma. Mimi sitaki kwenda kwa kilasi.
Sasa nyanya unataka nyanya aende shule ya Gumbaru?
Sitaki. Enda nyanya. Waende umufunze, waende ex umufunze hiyo.
Nyanya aende Unaona vile anaongea?
Mimi sitaki kusoma.
Unaona vile anaongea? Wewe kuja hapa, come here.
Enda huko.
Come here.
Hey, hii kuwa na pesa mingi, eh? Sasa wenye walisema hatuendi mbali, hapa ni wapi? Eh? Mwalimu wa maths ulisema sitawahi enda mbali, hapa ni wapi? Eh? Sasa nataka nipigie huyu boda wangu akuja aende aniletee chakula. Enda niletee chakula pia mimi sasa ni enjoy tu maisha kama mtu mwenye ako na pesa. Pia mimi ni enjoy tu maisha kama mtu mwenye ako na pesa. Hmm? Eh? Eh, na mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Hey.
Habari.
Nzuri sana, habari yako?
Mzima? Eh, niko mzima.
Niko mzima bwana.
Mzima bwana.
Bwana, muda mrefu bwana.
Eh. Eh?
Hata mimi pia niko natafuta kazi bwana.
Eh.
Kazi zimekataa.
Unatafuta kazi?
Bwana, corona iliharibu kazi huku. Nilikuwanga huku Nairobi tena nikarudi hapa. Sasa hii nilikuwa nafanya hapo nini Kisumu Boys kama mwalimu, yes.
Oh, ulikuwa mwalimu. Oh, Kisumu Boys.
Kisumu Boys. Hmm?
Ah, oh.
Unanikumbuka?
Kisumu Boys. Ah, oh.
Eh?
Sasa ulikuwa unasema aje?
Oh, niko nataka kazi. Kazi yoyote hata kutengeneza boma.
Eh, eh, eh. Kutengeneza hizi maua nataka nini umwagilie.
Mm. Hizi flowers. Mm. Pruning, tufanyie pruning, ikuwe vizuri.
Eh, uanza tu, unaanza tu saa hizi ama?
Hmm? Sawa sawa. Haina shida.
Anza wewe anza tu kutengeneza.
Alafu then baadaye tutaongea malipo, haina shida.
Eh, umesema ulikuwa unasoma wapi?
Pale Kisumu Boys.
Kisumu Boys.
Yeah, I was a teacher there.
Ai, sasa mimi nilikuwa Kisumu Boys.
I was the principal.
You are Mr. Oundo.
Mr. Undo. Yes, of course.
Oh. Nimekukumbuka eh?
Yeah, Mr. Undo, the principal, head teacher.
Unajua? Oh, nimekukumbuka.
Bana, kazi corona iliharibu kazi.
Ulikuwa unajua mtu alikuwa anaitwa George. Alikuwa anaitwa George.
George, George. Oh, George, George, George.
Eh, George eh. Eh.
Mm, Mwenye alikuja na nyanya yake.
Ah, that ya yote ya huyo.
Eh? Aletwa na nyanya alikuwa kichwa ngumu sana kabisa.
Huyo kichwa ngumu sasa ndio mimi, eh?
Eh? Eh?
Wewe mwanafunzi alikuwa kichwa ngumu ndio mimi?
Nilikuwa dhania ni kama anakunywanga bangi ama si huyu.
Ndio huyo sasa ni mimi. Na ulikuwa unasema sitawahi enda mbali. Si ulikuwa unasema hivyo? Eh? Unasema mimi maisha yangu sijui kaje sasa hii niko wapi?
Mungu ni wa ajabu.
Hapa ni wapi? Eh?
Mungu ni wa ajabu. Lakini ulisoma mpaka ukafika pale.
Ulisema sitawahi enda mbali, hapa ni wapi? Nikafika hapa hadi sasa wewe sasa kama mwalimu unakuja kutafuta kazi. Si ndio?
Sasa utafanya aje? Korona iliharibu Korona
Korona inaharibu kazi yenu, si ndio? Wakati ulikuwa unanisumbua huko unajua korona inaweza haribu kazi yenu.
bwana. Ya Mungu ni mengi.
Ya Mungu ni mengi, si ndio?
Mm.
Hata kwa hiyo taarifa kwangu hapa sipeani kazi walimu.
Mm. Mm. Kwa nini?
Mwalimu enda ufunze. Sawa?
Nini nifunze?
Enda ufunze.
Ah, sasa wewe sasa ni sawa, haina shida.
Hapa kwangu sikupei kazi. Wewe uniambia sitaenda mbali.
Sawa sawa, haina shida yoyote.
Eh?
Mimi wacha sasa mimi nimekuja kuomba kazi sasa, yani kwani shida iko wapi?
Ulisema sitaenda mbali. Ah, ah, hakuna kazi kwangu, hakuna kazi.
Kama hakuna basi wacha sawa sawa, haina shida.
Wewe enda, enda. Eh?
Wacha mimi niende, baki na kazi yako.
Mshughulike na watu, mkifunza watoto mwache kuwapea laana mbaya mbaya sijui ati sijui hautaenda mbali.
Baki na kazi yako. Mimi naona mimi wewe pia kwanza ulinisumbua sana. Badala unipigie kwa asante na wewe eh?
Asante gani? Na umekuja kutafuta kazi kwangu.
Mimi nitakuja kukulaani. Wewe ni mbaya.
Aya, toka ulani nani?
Wewe ni mbaya, ulinisumbua sana.
Eh? Nimesema toka uende.
Sawa, baki na pesa yako.
Eh?
Baki na pesa yako.
Tutaienda mbali, sitaienda. Hapa ni wapi?
Sawa sawa sawa.
Eh?
Sawa.
Habari yenu, mimi kwa majina naitwa Brighton na yangu ya kuact ni Mawaida. Ningependa kwa hii channel msubscribe na mshare.
Mimi kwa majina naitwa Ben, ya kuwa naitwa Mkombozi. Ningeomba mlike, mshare na msubscribe. Asante. Kwa majina.